Najua walipofika pale kwenye mkutano ulijaa. Siku ya kwanza wale waganga kutoka Sumbawanga, kutoka Sumbawanga, Bwana asifiwe. Mganga wa kwanza akajifanya kiwete, na ni kweli ukimwangalia kamguu kamepinda, amejifanyisha mazingaombwe. Akaingia pale, kamguu kamepinda, anatembelea magongo. Akamwita, wewe unayetembea magongo njoo. Huyu anayemwita amemwahidi milioni 2. Vipi?
Nimekuja nimesikia redioni kwamba wanapona watu hapa. Nimesikia redioni wanapona.
Umetoka?
Nimesikia tu
redio. Hasemi hata ametoka wapi, ametoka Sumbawanga. Akasema unaamini Yesu kwamba anaponya?
Ndio naamini, naamini.
Akasema sasa magongo utatupwa. Na mganga ametengeneza mazingaombwe, ukimuona kamguu kamejikunja kabisa. Kado. Yule mtume akapiga katika jina la Yesu aliye mguu nyoka, nyoka, kamguu kakanyoka, pa. Jamaa akasimama.
Nimepona. Akakimbia tu, watu uwanjani wakakimbizana.
Kesho uwanja ukamanda. Tekniki ya kwanza amewini. Akaingia pili akasema leo naomba saa 11 ile naposimama nikiwa katikati ya injili, mtume kipembe cha kichawi kiwe kinakucha taratibu, kila mtu akiona. Wametulia wale waganga bwana. Saa 11 mida kama hii, pembe live. Pembe pale Mwanjelwa wamenama, likachomoka pembe wa likafika pale liko tu uwanjani, linaelea angani. Yule nabii anasema jamani, angalieni wachawi walivyokuwa hawana akili.
Chana kweupe unawanga na kipembe. Watu hey, jamani kweli kweli, angalieni kipembe kabisa umekivalisha ushanga. Kweli kweli,
watu waliacha majumba yao. Akasema sasa kwa upako nilionao, ewe kipembe, na kurudisha ulikotoka. Maana aliwaseti nikisema kwa jina Yesu kipembe kiende fyau, na kwenda kwa jina kipembe kikapanda juu fya, kikapotea. Sasa milioni 2.